Aki tuambie normal bond hulipwa how much, na mtu akibuy plot nani anafaa kulipa, the buyer or the seller? My name's Njogu. Sasa wadau, iko hivi ambapo tunasema normal bond. Normal bond wanga ni kuomba Land Control Board ruhusa ili uweze kusubdivide parcel yako, alafu baadaye uweze kutransfer. Na sasa kwa hii kesi anauliza nani yulipa hiyo land transfer normal bond. Hiyo normal bond, idhini ama ruhusa, hiyo ruhusa ili wapewe, nani yulipanga? Mwenye anafaa kulipa ni mwenye shamba. Mwenye shamba ni shamba yake na ni yeye anaomba shamba yake asubdivide. Pia ni yeye anaomba shamba yake aweze kutransfer ya buyer. Ili ni yeye anaomba that sheria iweze tuanze process ya kuconfer the possession, the legal possession ya ownership kutoka yeye mpaka land buyer, kwa sababu yeye amepokea pesa na in return anafaa apatiane ruhusa ama hiyo possession ya kuown shamba iende kwa mwenye amenunua shamba. So hiyo ndio jibu. Hii normal bond wanga iko one day in a month. So it is one day in a month, alafu gharama yake utaconfirm na the registry. Ujue hii gharama yake kuna ile Land Control Board, wale Land Control Board members wa Land Control Board ambayo wanaweza kuwa chief anaweza kuwa moja, a licensed surveyor anaweza kuwa mwingine, an advocate of the High Court pia anaweza kuwa. Kuna hiyo yule mwenye tuko tunaita assistant county commissioner ni yule mtu wa kitambo mwenye tuko naita DO, wote wako hiyo kwa Land Control Board, na wao nini nini, depending on the registry yenye iko utaweza kupata bei yake, lakini at least wadau at least tumekuwa educated that hii normal bond ni ruhusa tunaomba, na mwenye anaomba ruhusa ama mwenye anagharamika ni the seller, the landowner ama mwenye shamba. Asanti.